A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mshukuru shekhe wangu na uongozi mzima wa Masjid Ghazali kwa kunipa nafasi hii na mimi nisalimie kama alivyosema dakika 10 15. Ndugu zangu Waislamu na umma kwa ujumla, tuna kitu sasa hivi kinatusumbua ulimwenguni, sio Tanzania, ulimwenguni. Nacho ni kitu kinaitwa teknolojia. Na bahati mbaya sana, wakati wenzetu wamesomea teknolojia, sisi tumeipokea teknolojia kwa njia isiyo rasmi, na hasa ilipopita kwenye viganja vyetu, tunatumia simu, hatujui kama tunachezea teknolojia, hatujui kama ndo tuko kwenye teknolojia. Alafu na sisi tunaanza kuzitumia kompyuta na simu kwa maana ya teknolojia wakati hatuna maarifa nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kabisa kufanya mjadala na mambo usiyoyajua. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi wala huda wala kitabin munir. Hairuhusiwi mtu yoyote, sio Muislamu tu, mtu yoyote kuyashughulikia mambo au kuyajadili mambo pasipokuwa na elimu ya mambo hayo. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo kauli zimekuja nyingi, lakini nimechukua tu moja hii. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaishi na maswahaba wake, wakipenda sana kwenda kwake na kumsalimia wakati rasmi na wakati usiokuwa rasmi, wakiwa katika jaula zao, wakitembelea wagonjwa, wakizunguka katika maeneo mbalimbali, kama alivyo shekhe wetu na mashehe wetu wengine. Unapofika pale usiondoke bila kumuuliza swali. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, Rasulullah, auswini, hebu niusie. Mtume akamtizama, baadaye akamwambia la taghdhabu. Akapapasa macho, akaona kama hajajibiwa vile, ikabidi amuulize tena na tena. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alirudia akasema, usighadhabike. Nataka niwape message ndogo katika kughadhabika huku pamoja na teknolojia tulionayo kwa sasa, baada ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, ndiye anayetuongoza katika maisha ya mambo ya teknolojia. Mtume alishayajua, ila kadiri nchi na dunia inavyokwenda, kama alivyosema shekhe, Mtume kabla hajafa anazungumza habari ya karne na makarne, na yale aliyozungumza wakati ule ndio yanatokea mpaka leo na yatatokea mpaka siku ya Kiyama. Huyo ndio kiongozi wetu. Ukitaka kutafuta kiongozi mwingine umekosea. Baada ya hapo, yule sahaba akawa anamdadisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma katika vitabu mbalimbali wa fasili wameieleza ghadhabu. Ghadhabu ni hali ya kukasirika kwa hali ya juu sana, kuchukia kwa hali, yani unapita kiwango. Na wataalamu wameielezea ghadhabu inazidi kukasirika au kuchukizwa, kwa maana inaingia kwenye hatua za utendaji wa hasira ulizonazo. Yaani mtu akikasirika akafikia kwenye hatua za ghadhabu, anaweza kuua, anaweza kujinyonga, anaweza kuharibu, anaweza kusema chochote pasina limitation. Kwa maana ghadhabu ni kiwango cha mwisho cha mtu kukasirika.
Kwa hiyo utakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakumkataza kukasirika, kwa sababu hiki ni kiumbe, hasira ipo, kuchukiza kupo, wanatakiwa ujilinde navyo. Lakini ghadhabu ipo kwa sababu unaingia kwenye hatua ya utendaji. Yaani mtu akishaghadhibika huwa hana jambo lolote zaidi ya kulipiza, zaidi ya kufanya, zaidi ya kufanya chochote. Kwa sababu hasira, wanasayansi wanasema ni katika actions ambazo ni involuntary, na kitu kinaitwa involuntary actions. Hasira ni kitu ambacho huwezi kukimiliki, yaani kinakuja bila kukiandaa. Huwezi kusema ngoja leo nikasirike au ngoja nichukie. Hapana, ni baada ya kuudhiwa, ni baada ya kuharibikiwa, ni baada ya kuonewa, baada ya kuonekana kuna mtu amekufanyia sivyo au kundi limekufanyia sivyo, unachukia, unakasirika. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukifikia hatua hiyo usighadhabike, kwa maana usiende kwenye vitendo, jaribu kumiliki ile hasira yako na ghadhabu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua watu tuna nguvu sana, tunamiliki mali, tunamiliki uwezo, tunamiliki mazungumzo, tunamiliki hata afya zetu. Mtu time yoyote ghadhabu kimpata anaweza kukunja kunja na akakuvunja vunja muda wowote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufafanua akaeleza akasema, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi. Utakapokasirika kufika mahala, ili tukuone we mjanja na mwenye akili sana na msomi na mwenye nguvu, ujanja huo, nguvu hiyo, hasira hizo na uwezo ulionao, jitahidi sana umiliki ghadhabu yako. Hapo ndo tutakuona we ni mtaalamu, ndo tutakuona we msomi, ndo tutakuona una fedha, ndo tutakuona una akili sana unapomiliki ghadhabu yako. Usipoimiliki ghadhabu, ndo haya tunayoyaona katika teknolojia. Na iunganishaje hii ghadhabu na hali ya mwanadamu ilivyo na teknolojia? Tunapozungumza teknolojia, tunakusudia ni maarifa ya kisayansi ambayo yanakusanywa, kuna kuwepo vitendea kazi, kuna kuwepo zana, kuna kuwepo na fikra na mbinu ili kurahisisha maisha na shughuli za wanadamu, lakini na kutafuta ufumbuzi au kutatua migogoro iliyotuzunguka. Hiyo ndio inaitwa teknolojia. Na ukija kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, ndio hizi sasa tulizonazo ambazo tunazo katika viganja vyetu, simu, kompyuta na mambo mbalimbali. Mtu yoyote asiyejua kutumia teknolojia baada ya kuivamia, ndio utamuona sasa anaweza message ikaingia kwake, alafu hapo hapo akacomment au akareply au akaforward bila kujiridhisha. Hii ni hatari kubwa katika duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi kama waumini, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binabai fatabayyanu. Hapa wamezungumzwa watu, wamezungumzwa mtu. Mwenyezi Mungu anajua alichokiumba. Watu leo hii hatuonani nao uso kwa uso, tunaonana nao kupitia masimu, tunaonana nao kupitia teknolojia hii. Mtu yoyote atakapokujia na jambo lolote unaloliona limeingia kwako, usikurupuke kulifanyia kazi. Fatabayanu, hebu lichunguze. Na katika kuchunguza, wale watu wanaofanya upelelezi wenye mamlaka za kupeleleza investigation, kuna kitu kinaitwa questionnaires. Nenda na maswali, usiende na majibu kwenye kile ulichokipokea kwenye simu yako. Unaambia fulani kaiba, useme hivi, kwa nini huyu anaiba jamani? Hilo ni jibu.
Jiulize, kaiba kweli? Hapo ndio utakuwa umeuelewa mtandao. Lakini usikonkludi kwamba yule mtu kaiba. Usikonkludi kutukana watu. Usije ukafika mahali ukamwambia mtu kitu ambacho sio chenyewe, utaingia kwenye makosa. Mwenyezi Mungu katika Surati Al-Hujurat hii anasema, kwa kufanya hivyo mtawatia watu hatiani, alafu baadaye mtakuja kujuta juu ya hayo mliowatia hatiani, kwa sababu mengine yanakuwa sio ya kweli. Anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiulize, zimepita karne ngapi na karne alizosema shekhe hapa. Tumeshaingia kwenye karne ambazo hajazitaja, ama sivyo, ambazo kwamba zitafika, zishafika, lakini yeye keshaongea tayari. Hapa tulikuwa tunaongelea watu ana kwa ana, leo tunaongelea watu kupitia vyombo tulivyonavyo mkononi. Tunaongelea Facebook, tunaongelea Instagram, tunaongelea WhatsApp, tunaongelea emails, tunaongea TikTok. Leo hii mtu akitizama TikTok imekatwa kipande tu cha dakika moja tu, ana conclude kwamba huyu mtu ana tatizo, ana conclude kwamba huyu mtu kapatia. Sio kweli. Hebu tafiti, hakikisha unajiridhisha na usiforward. Utashiriki madhambi hayo, utashiriki uharibifu huo ukifanya hivyo, kwa sababu hakuna atakaye kuja kukusaidia zaidi ya simu yako hiyo, na amri ya Mwenyezi Mungu iliyokukataza lazima itakukandamiza. Kwa sana tuogope kusambaza hii mitandao. Nimalizie kwa wataalamu wanaoshughulikia masuala haya ya ghadhabu. Wamemtafsiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yetu ndio hatujamtafsiri. Ninajua kuna wengine Waislamu wamemtafsiri Mtume na wanajua ghadhabu ni nini, hawarushi mapicha ovyo ovyo wala hawayakopi na kupasti, kwa sababu kuna utaalamu siku hizi, kuna artificial intelligence. Inaweza kama hivi hapa ninazungumza ukasikia sauti ya mtu mwingine, tena mdomo kinywa kwa kinywa, alafu ukasema hiyo sauti ni ya fulani na mtu aliyesimama ni mwingine. Vipo vitu, na sasa hivi dunia tunakokwenda katika alpha generation. Sasa hivi tunatoka kwenye generation Zoom au Gen Z, tutakwenda kwenye alpha and the beta generation. Huko ndo utakutana na vitu vya ajabu. Usitumie vibaya simu yako wala kompyuta yako, watakufuata mpaka mlangoni. Hivyo unavyorahisisha kuedit na unavyorahisisha kuforward, ndivyo na wao walivyo rahisi kukufikia pale ulipo. Na wakikufikia pale ulipo, kazi yao kubwa ni kukuhoji tu. Lakini wakati wanakuhoji hauko na familia, hauko ndani ya biashara zako, tabidi wakuhitaji kwa muda ili ushughulike nao. Nini kinakusumbua wewe? Kwa nini ulete jazma na ghadhabu ndani ya mitandao? Kwa nini jirekodi utukane mtu? Kwa nini jirekodi umkosee mtu? Kwa nini umwambie maneno hayo? Watu wa intelligence wana mambo manne. Ukijisikia umekasirika au umeghadhabika, walivyomsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wameita emotional intelligence. Emotional intelligence imegawanyika sehemu mbili kwa sehemu moja moja. Emotional intelligence inakuhusu wewe ambaye umekasirika. Emotional ni ghadhabu, ni kughadhabika, ni kukasirika. Kitu cha kwanza ukishaona umekasirika, watu wa intelligence ya. Intelligence maana yake ni watu wenye akili, wasomi, wenye kuelewa mambo, wanayajua, wanatathmini yaliyopita, wanayangalia yaliyoko sasa na yajayo wanayatafutia ufumbuzi. Kwa hiyo humu unaweza kukuta tuna maintelijensia kibao humu, kwa sababu kila mtu hapa ana akili ya kutafakari na kuona madhara yajayo na hata yaliyopita akayaunganisha. Wanasema kitu cha kwanza uwe na self awareness, yani acknowledge. Hebu tambua kwamba sasa hivi mimi nimekasirika, sasa hivi mimi nina ghadhabu. Ujitambue hivyo, yani ujue sasa hivi hivi nilivyo nimekasirika. Ukishatambua, wanasema self management, dhibiti hasira yako. Ndio ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Yani mtu ambaye ana uwezo mkubwa, tunamjua kwamba ana uwezo katika maisha yake, ni yule atakayemiliki hasira yake au ghadhabu yake.
Na ndio maana ikasema self management. Ukishaidhibiti sasa, kumbuka pale ulipo kuna watu wamekuzunguka. Ni sana mimi nimekaa hapa alafu mtu anakuja kunitandika kibao, utakasirika ghafla. Sasa wana intelligence wanakwambia hebu dhibiti ile hasira yako, kwa maana utafikia kwenye kiwango cha ghadhabu, lakini pia i-control, tambua umeshakasirika lakini isimamie. Alafu baadaye wanasema social awareness. Alafu angalie watu wanakutizama. Maana watu wengine watafurahia kuona umekasirika, wengine watafurahia kupigwa. Hebu watizame, chunguza, alafu uone wanasemaje. Mwisho, relationship management. Uwatendee haki wale waliokuzunguka, wasije wakakuzomea, wasije wakakasirika, wasije wakaleta vurugu, wasije wakaharibikiwa kutokana na kile ulichofanyiwa. Kwa hiyo ujumbe wangu nitaka niunganishe ghadhabu inavyoweza kuleta madhara kwenye teknolojia. Teknolojia, ndugu zangu, ikisharekodi kitu hakifutiki. Yaani haya maneno unayoyazungumza leo, miaka 10 ijayo mjukuu wako, mtoto wako, ndugu yako, mkeo na mkweo uliokuwa unataka kumuolea mtoto wake atayajua. Umepata faida gani? Hivi unashindwaje wewe kusimama mahali ukazungumza maneno yenye kufaa? Kama mtu amekukera, kwa nini usimfuate ukamweleza? Ana silaha ngapi? Kama unamuogopa, mtafutie mtu mwambie jambo hili limenikera. Lakini tumekuwa tunavurugana. Mimi naongea na Waislamu, lakini ni dunia nzima imeharibika kupitia hii. Mnaona kwenye siasa, mnaona kwenye vyama, mnaona kwenye mipira, kwenye entertainments, mnaona watu wanavyochambuliana. Mwisho wa yote wanaleta mpasuko katika jamii, na sisi kama watu tutaharibikiwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuondolee kila la shari. Tutumie vizuri mitandao yetu. Tusome sura tatu kwa ajili ya kuombea waumini wote tulioko hapa na jiji la Dodoma, pamoja na Waislamu wote, pamoja na viongozi wetu akiwemo Daktari Mufti Sheikh Abubakar Zuberi, pamoja na viongozi wote, maimamu wa misikiti hii na msikiti wetu wa Ghazali. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba maratibu wapite kwa ajili ya kuchukua mchango wa ujenzi wa jengo letu hili, na kila atakayetoa mchango wake aushike na kuutilia nia kwa dua hii ambayo imeombwa na Sheikh Swedi. Kila mmoja ashike kile alichonacho mkononi, kitilie nia kwa dua hii na sura hizi zilizosomwa na Sheikh Swedi, basi Mwenyezi Mungu akupe katika hayo unayoyatarajia. Ustadhi.